Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Qala Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma: جمع النبي صلى الله عليه وسلم أو صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا. صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا بالمدينة من غير خوف ولا مطر. Rawahu Muslim. Hadithi hii ndio ambayo tutaangalia faida zilizotajwa na ahlul ilmi kwa upande wa kufanyiwa wepesi Waislamu kwa upande wa swala. Hadithi hii ambayo Abdullah ibn Abbas anasema jamaa salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhra wal asra, swala ya dhuhuri na swala ya alasri, jami'an, kwa pamoja, kama hivi tulivyoswali ya dhuhuri sasa hivi, pakakimiwa tena pakaswaliwa la asiri sasa hivi, kwa kuamrisha mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bil Madina, akiwa katika mji wa Madina, min ghairi khawfin, bila ya kuwa kuna hofu yoyote, hakukuwepo na lolote la kuwatia hofu lililopelekea labda ndio waswali haraka haraka na la asri, wala matarin, na wala hakukupatikana mvua, kwamba kwa sababu ya mvua basi tuiswali na la asri ndani ya wakati huu. Hakukutokea kitu cha namna hiyo. Abu Kuraib akawa anamuuliza Ibn Abbas, lima faala dhalika, alifanya hilo kwa sababu gani? Huyu tabi'i anamuuliza Ibn Abbas ambaye ni sahaba aliyekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini alifanya hivyo? Ibn Abbas radhiallahu anhuma akajibu, kaila yuhrija ummatahu, kaila yuhrija ummatahu, alitaka asiupe shida umma wake, alitaka asiupe shida umma wake. Miongoni mwa faida zinazotajwa na ahlul ilm katika hadithi hii, kulingana na majibu yaliyoendana na kitendo hiki cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, majibu aliyotoa Ibn Abbas, ahlul ilmi wakaelezea kwamba mtu inaweza ikatokea ndani ya siku zake, ndani ya shughuli zake, ikapatikana siku ambayo ikamshughulisha sana majukumu, kutoka kwenda msikitini, kutoka kurudi nyumbani, tena toke tena la asiri, kwa kazi alizonazo kwenda zikaharibika au zikapata madhaifu fulani. Lakini si kawaida, kwa maana si kila siku, katika hali ya kwamba inaweza kutokea siku ya namna hiyo, anaruhusiwa kutumia hukumu hii. Yaani hii ilikuwa ni sheria Mtume ameiweka kwa watu ambao wanaoweza kupata dharura za namna hii, lakini sio wasafiri, wako ndani ya mji au ndani ya shughuli zao, mashambani au viwandani kwa mfano. Sasa nilikuwa nazungumzia swala ya safari, na nilipoiangalia hadithi hii Na nilivyoangalia maelezo haya ya waliotoa ahlul ilmi yaliyoambatana na kauli ya Ibn Abbas kwamba ili asiupe shida umma wake. Miongoni mwa mambo ambayo huwa yanatupa uzito kidogo kwa upande wa kuswali swala, inawezekana mtu anatakiwa kuingia ndani ya basi saa 8 mfano, gari inaondoka saa 8, ina maana adhuhuri itakuwa ndani ya mji, hajaondoka. Akishaingia kwenye gari, kushuka tena kwa gari iliyoondoka saa 8, kusimama baada ya masaa mawili si kawaida tulivyozoea. Kishaondoka saa 8, maana yake hiyo itegemeeni usiku, hiyo sasa ndio itatua. Sasa hii ina maana yeye kama ameswali ya dhuhuri msikitini, lakini hajaondoka katika ule mji wake, labda ameondoka nyumbani kwao tu, yupo Ubungo mfano. Kwa hukumu hii maana yake ili kumfanyia wepesi huyu, kama alivyojibu Ibn Abbas, maana yake huyu atakaposwali swala ya dhuhuri, ina maana na swala la asri ataiswali bila kupunguza, vile vile kamili kamili, 4 4. Akishaingia ndani ya gari anasubiri magharibi na Aisha. Asipofanya hivi, maana yake swala la asri itamkuta yuko ndani ya yupo kwenye siti, gari inaenda, uwezekano wa kushuka hana. Sasa kwa kuwa ruksa kama hii ipo ya namna hii, hakuna ulazima kusema swali kwenye siti, anageukia zile usaliji kwenye siti na kuwa msumbufu, wakati Mtume ashafanya hii ni sheria, na Ibn Abbas akasema ili asiupe tabu umma wake, ambapo hakuna sababu ya kubakisha tabu hii wakati sheria ya namna hii ipo. Maana yake ataswali ya dhuhuri, atakimu, ataswali la asri rakaa 4, aingie kwenye basi safari. Wassalamu alaikum warahmatullahi.